Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Oryx kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Oryx juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu ya usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Oryx ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Oryx kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Oryx?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Oryx?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Oryx.
Unoko unoko, anayekuanza mmalize. Mambo ya kusamehe mwachie Mwenyezi Mungu. Tunaenda. Naomba sasa wataalamu njoni hapa niwatambulishe watu wa kazi. Hapa tunapiga kambi siku ngapi? Tatu. Kuanzia leo mpaka Jumapili hapa. Alafu Jumatatu mnaendelea na mambo mengine. Hapa tucheki na yeyote. Na yeyote akizingua tunaondoka naye. Akina mama mjenge nyumba, mzae, mpeane mapenzi, mashallah. Alafu na Oktoba tunatiki. Asiyempenda Samia aende Kenya. Hamna namna. Lete maiki haraka haraka, pigeni. Niwaambia ndugu wananchi, wengi wenu mlitapeliwa na kudhulumiwa. Mheshimiwa Rais akatuelekeza tuone namna ya kuwarasimishia yale maeneo kama vikao vyote tulivyokuwa tukubaliana. Tukasema kwamba mwananchi ukirasimishiwa eneo lako, ukawekwa mipaka, ukapewa hati, wewe yeyote anayekuja kuliuza pale, huyo ni halali, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo mkurugenzi, nikupongeze pamoja na wataalamu wetu kutoka Chalinze na Kibaha na wataalamu wa halmashauri wamefanya kazi kubwa sana. Ndugu wananchi, nini mashahidi, wamekuja hapa, wamekaa wiki nzima, wamepima maeneo yote yako kwenye mfumo. Lakini wakati tunapima na sisi kuna watu walikuwa wanaendelea kununua, na mimi niliwaambia mambo ya kuuzwa yamesitishwa. Lakini hata wale waliowatapeli, kwa sababu leo tunaenda kumaliza utaratibu wote tumeshaweka, ndio maana nilitulia. Wakasema hilo nataka niwahakikishie. Wanasema oh, wanauza, hatuuzi kitu. Sisi tumekuja kuwekea utaratibu hapa. Achaneni na wavimba macho, wanataka waharibu waendelee kuwaibia na kuwatapeli. Serikali inaendeshwa na Mheshimiwa Rais Samia ni kuona lengo la wananchi wake mnaishi kwa amani na upendo tunaotumikia. Ndio maana tumeamua greda limeshafika mkurugenzi. Linakuja, mtaona greda, tunaanza kuchonga barabara leo. Tunaekea sehemu zote za kupita za njia zimeshawekwa. Leo mtaona greda litapita tuko hapa hapa na kulia, hatatoka huku, atachonga barabara zote, na tayari tuko na wataalamu wa TANESCO na maji na DAWASA kuhakikisha huduma zinapelekwa haraka iwezekanavyo ili mwanze kujenga muishi. Na tutajenga kituo cha polisi kwa haraka, tuweka hapa kituo cha polisi ili kuwe na ulinzi. Hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wananchi wake muishi vizuri. Wacha yupo anatembea na panga, unatembeaje na panga? Panga unaenda kuchinja bucha. Watu wakasema nimeogopa, sijamuogopa. Buberwa yuko Keko anania ndoo. Buberwa ni nani? Nilimuona mtu mdogo mwembamba kama hii nguzo. Kwa hiyo tukachakata tukachakata, tumemaliza. Na mimi nataka nitoe pale, kuna wake wa Buberwa wale walioko pale, mwambieni Buberwa watafute sehemu ya kuishi ndani ya siku 7. Pale pote tunachukua ni mali ya serikali. Na nimesikia kuna wengine wanataka wauze. Ukiuza umemuhonga Buberwa Mamwarami, utakuwa umempa hela ya bure. Amejenga kwenye eneo la serikali na amejipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Ndio maana niliwaambia udava udava alichokoza serikali. Kwa hiyo pale wale wa Buberwa najua mko hapa na baadhi yao tuliwasiliana, fanyeni utaratibu ya kuondoka pale, mmeona watafute sehemu ya kuishi. Ile yote ni mali ya serikali, maduka, zile nyumba zote. Tafanya utaratibu watumishi wetu waishi. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 mtaona mchakato unaanza kumba kumba, lakini tukaona kabla tujaanza timbili timbili tuwakamilishie yale tuliyokubaliana, si ndio? Basi baada ya hapo tutafanya utaratibu Mkurugenzi atatoa ufafanuzi kidogo na kamishna ataongea. Baadaye tunaanza na mchakato. Wale ambao umekuja na pesa cash, unatamka kama wale wenye nyumba zao kuitiwa nani, unaenda pale unapewa utaratibu. Tunapiga kambi siku ngapi? 3. Ukimaliza hapo unaenda unaonyeshwa eneo lako. Wote mliojiandikisha hakuna mtu atakosa eneo.